Kwa majina naitwa Dennis Doto, mimi ni mtaalamu wa nyuki. Nipo kwa mheshimiwa hapa, nasimamia shamba la waziri mstaafu Mizengo Pinda la nyuki. Shughuli tunazozifanya hapa kwenye hili shamba la Pinda Farm Product Limited linajihusisha na mambo mengi ikiwemo kilimo pamoja na ufugaji. Kwa hiyo kwenye ufugaji ni pamoja na ufugaji wa nyuki. Kwa mimi ndo nipo kwenye hichi kitengo cha nyuki kama ambavyo mnaona. Hili ni banda la nyuki ambalo limebeba mizinga ndani ipo mizinga kama 15. Lakini wakati sisi tunajenga hili banda, lengo letu ilikuwa sio kubeba mizinga 15. Lengo ilikuwa ni kubeba mizinga 25, lakini kutokana na changamoto ambazo zilitokea ndio maana mnaona kama lina mizinga 15. Kwa hiyo vitu tunavyovihusisha navyo hapa sisi ni ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo hapa tulipo kwenye hili eneo ni la kufugia nyuki. Sisi tunafuga nyuki kibiashara. Ukiambiwa nyuki kibiashara kwa maana ya kwamba tunasimamia makundi ya nyuki pamoja na kinachozalishwa na nyuki. Umeona bwana? Kwa hiyo niseme hapa sisi tunafuga kwa kutumia mabanda ya nyuki. Lakini kuna staili nyingi ambazo mtu anaweza akatumia katika ufugaji wa nyuki. Kuna ufugaji wa kutumia stendi kwa maana ya kutengeneza kitu ambacho kitaufanya mzinga wako uweke juu yake. Yaani maana yake unatengeneza nguzo moja itakayoufanya kwamba mzinga ukae juu yake. Alafu ufugaji huo wa kutumia stendi kwa maana ya kuweka mzinga mmoja mita 10 unaweka mzinga mwingine. Lakini pia kuna ufugaji wa nyuki wa kutumia mabanda kama unavyoonekana sisi tunatumia mabanda. Kuna ufugaji wa nyuki wa kutumia miti kwa maana ya mfugaji yeye badala ya kujenga banda, badala ya kutengeneza stendi, yeye anatumia miti itakao kuwepo kwenye hilo eneo, mizinga yake anaitundika juu ya hiyo miti. Lakini pia kuna ufugaji mwingine, kuna watu wengine wanafuga nyuki kwa kutumia nyumba, kwa maana ya kutengeneza nyumba alafu mizinga yake anaiweka kwenye hiyo nyumba. Lakini sisi hapa tunafuga nyuki kwa kutumia mabanda, na hii ilikuja tu baada ya kuonekana kwamba mheshimiwa wakati anagawa ili eneo lake alikuwa anagawa sehemu tofauti tofauti kwamba hii sehemu ifanywe kazi gani na hii ifanywe kazi gani. Alijikuta shamba la nyuki amelibana kidogo, ndio maana ikatupelekea sisi tutengeneze mabanda alafu tuweke mizinga kwenye kila banda. Kwenye hili shamba lote la nyuki sisi tuna mizinga, kwanza tunaamini tuna mabanda 18, lakini mabanda haya yamebeba mizinga tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kila banda lina mizinga 20, kila banda yani ni tofauti tofauti, kwamba moja linakuwa na mizinga 20, jingine labda pengine 60, jingine 30, jingine 50, lakini jumla ya mizinga yote tulionayo hapa ni mizinga 428. Na katika mizinga yote hiyo 428, mizinga 408 ina makundi ya nyuki. Umeona? Kwa hiyo katika mizinga yote hiyo sisi tunavuna kila baada ya miezi 4. Yaani kwa maana sasa kwa msimu mzima sisi tunavuna hawa nyuki wetu tunavuna mara mbili. Kwa hiyo tunavuna kwa mfano kama mwezi wa kwanza hadi wa 4, wa 5 sisi tunavuna, wa 5 hadi wa 11 au wa 10 tunavuna tena. Kwa hiyo huu ufugaji wa nyuki kwa kweli una faida kubwa sana. Sema kwa sababu watu kidogo wanakuwa hawajui, na niseme tu hii inasababisha kwamba watu wanakuwa hawana elimu ya nyuki. Lakini nyuki ana faida kubwa sana kwenye jamii, ana impact kubwa sana. Yaani jamii tuseme binadamu bila nyuki, naweza nikasema kwamba kwa upande wangu, kwa namna ambavyo namjua nyuki, inawezekana kwamba sisi tusiweze kuishi hapa duniani. Kwa sababu nyuki ni mdudu ambaye ana impact kubwa sana kwenye jamii yetu hii inayotuzunguka.
Nyuki ni mdudu pekee ambaye amepewa uwezo wa kipekee sana hapa duniani, kwa sababu hata haya matunda ambayo tunakuwa tunayatumia sisi ambao tunakutana nao porini, yaani mdudu pekee anayefanya kwamba hayo matunda yapatikane ni huyu mdudu nyuki. Kwa hiyo naamini kwamba mimi ufugaji wa nyuki una impact kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inatakiwa mtu avizingatie anapokuwa anataka kuanzisha ufugaji wa nyuki. Cha kwanza ni lile wazo la wewe kuamini kwamba ufugaji wa nyuki unaweza. Cha kwanza, kabla ya mengine yote, lazima we mwenyewe uwe na idea ya nyuki. Sasa linapokuja wazo hilo la kwamba unataka uanzishe ufugaji wa nyuki, cha pili ambacho unatakiwa uzingatie ni kuwa na eneo. Unapokuwa na eneo na niseme tu kwamba na ni watu wengi inawezekana kwamba wakawa wanahisi kwamba labda kutokuwa na eneo ndio inaweza ikawa changamoto kwa upande wako, lakini si tatizo kuwa na eneo, na inawezekana ukawa huna eneo, lakini pia ufugaji wa nyuki unaweza ukaufanya tu. Lakini cha msingi ni vizuri zaidi endapo kama wewe utakuwa na eneo lako, japo kwamba hivi karibuni serikali pia wame kidogo hili swala la ufugaji wa nyuki wamelipa kipaumbele sana. Kwa mtu yeyote anayetaka kufanya ufugaji wa nyuki anaweza akapewa eneo, kwa sababu mtu yeyote anayefanya ufugaji wa nyuki, huyo mtu anahesabika kama ni chanzo cha utunzaji wa mazingira, kwa sababu kwanza nyuki anategemea sana miti, anategemea miti kwa 90% na kitu, anategemea maua ya miti. Kwa sasa maana yake sasa wewe unapokuwa na eneo hautaruhusu mtu kufyeka kwenye hilo eneo wala kukata mti. Kwa sasa ndo maana wafugaji wote wa nyuki wanathaminiwa na serikali, kwa sababu huyo atakayeamua kufanya ufugaji wa nyuki ni kwamba hatakuwa chanzo cha utunzaji wa mazingira. Kwa sasa wewe unapokuwa na eneo, eneo ambao kiasi kwamba labda pengine hujawahi kulifanyia na shughuli yoyote, hujalifyeka, yani ni eneo ambalo wewe unaliona kama ni la kawaida kwamba ni pori tu lina miti, miti ambayo imejiotea, alafu wewe ukaona kama vile labda ni hasara kwa sababu haulitumii kwenye kilimo, haulitumii kufanya chochote, ukahisi kwamba labda ili eneo langu ni hasara. Sio hasara. Unapokuwa na eneo, eneo ambalo unakuwa na tuseme eneo la hekari moja, unapokuwa nalo wewe ujue kwamba wewe ni tajiri endapo tu kama utaamua kufanya ufugaji wa nyuki. Ufugaji wa nyuki ni utajiri uliojificha, ila watu hawajui. Na ni kwamba wanakuwa hawajui kwa sababu tu hawajaambiwa na wala hawajaambiwa, na niseme labda pengine hawajaelimishwa kuhusu nyuki. Unapoambiwa kwamba nyuki anaweza akakuzalishia mazao, mtu ni vigumu sana kuamini, kwa sababu mdudu huyo anajulikana kwa sifa moja ya kudunga, ni mdudu ambaye ni hatarishi. Lakini kwangu mimi ambaye nimemsoma nyuki, mimi naona kama ni rafiki yangu, na hakuna kitu kingine ambacho wewe unaweza ukaniambia kwamba mimi nikifanye zaidi ya kufanya ufugaji wa nyuki, kwa sababu najua ana faida kubwa sana. Kwa sasa vitu vya kuzingatia nimesema kwamba ni kuwa na wazo, cha pili ni kuwa na eneo. Eneo sasa, unapokuwa na eneo lazima liwe na sifa. Sifa vikuu ambavyo inatakiwa uzingatie wewe eneo lako. Kuna sifa mbili kuu ambazo inatakiwa mfugaji wa nyuki avizingatie zaidi anapotaka kufanya ufugaji wa nyuki na anapopata lile eneo sasa. Sifa ya kwanza ni kwamba lazima hilo eneo liwe na vyanzo vya maji karibu na iwe ya kutosha. Sifa ya pili ni kwamba eneo lako lazima liwe na vyanzo vya chakula, kwa maana ya kwamba eneo lako lazima liwe na miti ambayo inajitosheleza, na angalau iwe na miti ambayo kidogo itakuwa inachanua kwa mara mbili kwa msimu, kwa maana ya kwamba kipindi cha masika na kipindi cha kiangazi ichanue, na hiyo itakusaidia sana katika ufugaji wako, kwa maana ya kukuongezea kipato zaidi. Kwa wale nyuki watakuwa wana kuzalishia kipato kikubwa zaidi kutokana na vitu ambavyo umewaandalia. Hivyo ndo vitu viwili vikuu ambavyo inatakiwa mtu azingatie anapotaka kuanzisha ufugaji wa nyuki. Lakini kuna vitu vingine ambavyo inatakiwa uzingatie, ni pamoja na hilo eneo lako kuwa linafikika, Kwa maana ya kutengeneza barabara lipitike vizuri, kwa sababu unapokuwa unaandaa hilo shamba lako la nyuki ni lazima uwe unafika mahali hapo. Kwa maana hiyo sasa usipoandaa hizo njia za kupitika mle, maana yake eneo lako halitakuwa linafikika na itakuwa ni changamoto kuweza kufanya huo ufugaji wa nyuki. Kwa sasa, kwa maana hiyo sasa sisi hapa ukiliangalia hata eneo letu hili linafikika vizuri, ndio maana tuko mahali hapa, tumeandaa vizuri mazingira yake kama inavyoonekana, na sisi ni moja ya watu ambao ni chanzo cha watunzaji wa mazingira. Kwa sisi tunatunza mazingira vizuri, lakini pamoja na kuwa mojawapo ya watu wanaotunza mazingira, bado nyuki anakuwa na faida. Sisi tunamvuna nyuki, lakini bado hata vitu vinavyoonekana hapa, kwa mfano kama hii miti ya maembe inazaa kwa asilimia kubwa, lakini anayefanya kwamba hii miembe izae sana ni huyu mdudu nyuki. Huyu ndo anayetusaidia kwenye swala zima la uchafushaji. Yaani achana na miembe, kuna vitu vingine vingi vingi hapa ambavyo tunajihusisha navyo, lakini anayetusaidia zaidi kwenye swala la uchafushaji ni mdudu nyuki. Kwa mimi naamini ukiwa mfugaji wa nyuki ni mtu ambaye yeye anakuwa na uwezo wa kufanya chochote, wa kuzalisha chochote kile, kwa sababu nyuki ana faida kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini ufugaji wa nyuki una faida kubwa sana, na nawakaribisha sana hata vijana ambao wanakuwa ni vijana wahitimu wa vyuo tofauti tofauti hapa Tanzania. Wengi sisi vijana tumejikuta tukiwa kwa miaka ya hapa karibuni tumejikuta tunalia sana kwenye swala la ajira. Lakini swala la ajira mimi kwa kweli kwangu mimi naona kama ni bado tunakuwa hatujapata elimu, kwa sababu kama wewe umepata elimu ya ngazi ya juu lakini bado unarudi unakuwa huna cha kufanya, unabaki kuwa tegemezi. Ni kwa sababu tu kwamba wewe ulichosomea pengine labda, kwa hiyo unakuwa huna elimu ya kuweza kufanya kitu chochote ili mradi wewe maisha yako yaende. Mtu anapokuwa anasoma ngazi, anaposoma vyuo hadi anamaliza vyuo vikuu kule, kwa maana yake ni kwamba unaporudi sasa mitaani ni kwamba wewe utengeneze kitu ambacho kitakuwa na impact kwenye jamii yako inayokuzunguka. Kwa maana hiyo wewe umepata elimu hadi kufikia hapo, ukirudi sasa huku izalishe elimu yako ili uweze kunufaika wewe pamoja na jamii inayokuzunguka. Kwa kwangu mimi vijana ambao kwa kweli wako mitaani, mimi nakuwa nawashangaa sana kwa sababu wanakuwa wanalia kwamba sisi hatuna ajira sijui nini na nini na nini na nini, lakini ukiangalia asilimia kubwa ya nchi yetu hii Tanzania imegubikwa na mapori, na hayo mapori yote ni utajiri, yani ni utajiri mkubwa sana, lakini sisi tunakuwa hatujui. Sasa kijana yoyote anapoamua kufanya ufugaji wa nyuki, maana yake sidhani kama atakuja aanze kuwaza tena swala la kuajiriwa, isipokuwa pale yeye anapofanya ufugaji wa nyuki, kitu kitakachokuja kichwani mwake ni kwamba ni kutaka kuajiri yeye, kuajiri watu, kwa sababu nyuki analipa sana. Kwa hiyo unapotengeneza mazingira ya kuwa wewe mfugaji wa nyuki, ni kwa maana hiyo sasa kwamba wewe unatengeneza ajira. Nyuki anatoa ajira. Ni sawa na mimi sasa hapa, nipo hapa kwa mheshimiwa, manake tayari nina ajira, lakini bado kuna watu nyuma yangu ambao wanafanya hizi kazi za nyuki, tayari wana ajira kupitia huyu huyu nyuki. Maana nyuki mazao yake anayokuwa anayazalisha, maana yake kunakuwa na faida kubwa. Kwa mfano sisi hapa tunavuna asali, lakini bado huyu nyuki hazalishi asali tu, anazalisha mazao kama 6. Sasa asali tu yenyewe inakuwa na faida kwa binadamu. Kwanza inakuwa unavuna asali, unauza kwa watu, kwa maana hiyo sasa unakuwa unajipatia kipato. Lakini bado asali inatumika kama chakula kwa binadamu, lakini bado asali ni dawa kama ambavyo inasifika kwa kila sehemu uendako. Kwa hiyo mimi naamini mtu anapokuwa na idea ya kufuga nyuki, mimi naona kama vile ni mtu ambaye tayari anaenda kuepukana na umaskini, hasa hasa vijana. Mimi nashangaa sana hili swala kwamba wazee ndo wanakuwa wanafanya hizi shughuli, lakini hizi shughuli sio za wazee, ni kwamba vijana sisi ndio inatakiwa tuzifanye tena kibiashara, sababu ufugaji wa nyuki ulikuwepo toka enzi na enzi za mababu zetu, lakini sasa mababu zetu walikuwa wanazifanya kama ufugaji wa mazoea, kwa maana ya kwamba ilikuwa kama tamaduni zao, Wanafanya ufugaji wa nyuki kwa maana ya kuvuna asali, alafu walikuwa wanahifadhia vitu vingi vingi. Kwa mfano kama watu walikuwa wanahifadhi hadi nyama. Sisi sasa hivi teknolojia hizi zilizokuja kwamba sisi tunakuwa tunahifadhi vitu kwenye friji, lakini wao walikuwa wanatumia kama asali, wao ndio walikuwa wanahifadhia vitu na vitu vinakuwa kwenye usalama. Kwa hiyo sasa mimi naona vijana tufanye ufugaji wa nyuki, sisi ndo tutafaidika zaidi kuliko wazee. Na sisi tunafanya ufugaji huu kibiashara. Kwa maana ya kwanza, mizinga tunaokuwa tunatumia sisi ni rafiki kutunza makundi ya nyuki, lakini ni rafiki kwa maana ya kuhudumia mimi. Shamba la nyuki ni kama mashamba mengine. Zamani wazee wetu walikuwa wanafanya hivyo kama nilivyosema mazoea, kwa maana ya kwamba yeye anafanya ufugaji wa nyuki, anapandisha mzinga juu ya mti. Mwisho wa siku ukiangalia tu hata wewe mwenyewe kwamba mazingira tu aliyotengeneza kupandisha mzinga juu, manake kwamba yale mazingira yanakuwa sio rafiki kwake, kwa sababu mzinga ameweka juu, alafu mwisho wa siku anaweza akatundika mzinga ukakaa miaka miwili bila kupata kundi la nyuki. Mwisho wa siku yeye anaweza asijue kwamba ni kwa nini ule mzinga unakuwa haupati kundi la nyuki, kwa sababu tu yeye alivyoweka kule hawezi kupanda tena kwenda kukagua, kuangalia kwamba je, una changamoto gani. Lakini sisi mizinga hii tunayotumia ya kisasa ya kibiashara, kwamba mimi nakuwa natembelea kila kukicha, maana yake nakuja shambani, ni kama mashamba mengine, au kama mtu aliyefuga ng'ombe au kama mtu aliyefuga mbuzi. Utofauti ni kwamba tu nyuki yeye huwezi kumtafutia chakula, huwezi kumtafutia chochote, na huwezi kumsimamia kama ambavyo tunasimamia ng'ombe, kwa maana ya kwamba kumtoa kwenda kumchunga, sijui kupulizia dawa au kufanyaje, hivyo vitu vyote havipo. Sasa faida yake ni hiyo. Lakini sasa swala la kwamba kila kukicha lazima upite ili ugundue kwamba kuna changamoto gani. Bali na hivyo, ufugaji wa nyuki pia una changamoto zake. Changamoto zake ni pamoja na kuwa na maadui wa nyuki. Kuna maadui ambao wanapenda sana nyuki, hasa hasa wanapenda kinachozalishwa na nyuki. Sisimizi ni moja ya maadui wa nyuki mkubwa sana. Sisimizi anapokuwa anaingia ndani ya mzinga, anakuwa anatafuta asali, lakini pia anakuwa anamtafuta yule malikia, kwa sababu malikia ni nyuki pekee kiongozi kwenye kundi la nyuki anayefanya mgawanyo wa kazi zote ambazo zinakuwa zinafanywa ndani ya kundi moja. Kwa sasa wanavyokuwa wanaingia, wakikosa asali, manake wanamtafuta huyo malikia. Na huyo malikia, kwa sababu yeye ukiambiwa malikia ni malikia kweli, anafanana na umalikia kweli, kwa sababu mwili wake kwanza unakuwa ni tofauti na nyuki wengine. Mwili wake unakuwa ni wa glasi, unakuwa ni mlaini. Sasa wao wanavyoingia wale sisimizi mle ndani, wanatafuta asali, wakikosa wanamtafuta yeye. Sasa wanapoenda kumwataki yeye, ikitokea kweli wao wakaweza kumfikia pale alipo, wakimjeruhi hata kidogo, wakata hata mguu wake, kwa maana hiyo sasa kwamba watakuwa wamesitisha kazi zote ndani ya mzinga. Kwa maana hiyo yeye hatoweza kutoa majukumu yoyote, kwa sababu ndo nyuki pekee anayetoa majukumu yote kila siku endao kwa Mungu. Kwa maana ya kwamba kila siku wao kunapokucha wanapeana majukumu. Malkia ndo yeye anatoa majukumu kwamba kundi fulani liende wapi, kundi fulani likatafute chakula, kundi fulani lilinde watoto, kundi fulani lifanye nini. Kwa wanavyomwataki malkia, maana yake ni kwamba wanapunguza nguvu ya ufanyaji kazi ndani ya nini, ya mzinga. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, lakini changamoto nyingine kuna mnyama anaitwa nyegere, lakini yeye naye huwa ni msumbufu sana kwa nyuki. Na hao wote maadui wa nyuki, wengi wao huwa wanatafuta tu asali, kwa sababu asali kwa kweli ni chakula ambacho kina nguvu sana kwa binadamu, lakini pia kwa wanyama. Kwa hiyo mnyama yote anayekuwa anatumia asali, maana yake anakuwa yuko vizuri sana, anakuwa na power ya kutosha. Kwa sasa changamoto hizo sisi tunazitatua kwa njia tofauti tofauti. Kwa mfano kama sisimizi sisi ukiangalia ili banda letu kama linavyoonekana, kwa namna ambavyo limejengelewa, linajionyesha kabisa kwamba ni kiasi gani kwamba ni wapi mwisho wake na wapi linaishia. Kwa sisi tunachokifanya ni kwamba tunaweka chini hapa majivu ambayo yatazunguka banda lote ili la nyuki, lenye mizinga ya nyuki. Sasa tunavyoweka majivu, Majivu yale sisimizi huwa hawezi kuyagusa. Kwa hiyo ndo njia pekee ambayo tunaweza tukatumia kutatua hiyo changamoto ya adui wa nyuki kama sisimizi. Lakini hawa nyegere pia tumezungusha uzio kama unavyoonekana, ukiona kwa mbali kuna fence hiyo imewekwa. Hiyo pia inazuia wale wadudu wasiweze kuingia. Lakini inatokeaga kwamba wanaingia mara moja mara moja, lakini namna ya kuwazuia ni pamoja na kuweka fensi pala ambapo mizinga yako umeiweka. Kwa hiyo ndo hivyo, changamoto ziko hivyo. Lakini faida zake kama ndo nilivyosema kwamba nyuki ana faida kubwa sana, anazalisha kipato kikubwa sana. Lakini kingine kwamba ufugaji wa nyuki ndo mradi pekee wenye gharama ndogo kabisa, yani kiasi kwamba mtu yoyote anaweza akafanya ufugaji wa nyuki. Yani ni mradi ambao hauna gharama, lakini kipato chake sijajua utalinganisha na nini. Maana ukitoa dhahabu, kitu kinachomata zaidi chenye faida kubwa ni asali. Yani ni asali peke yake, na mtu yoyote anaweza akafanya, kwa sababu ni kutengeneza, ni kuwa na eneo. Hata kama una eneo basi unaweza ukaongea na ofisi za maliasili au ofisi yoyote ile inayojihusisha na mambo ya msitu na wakakupatia eneo. Kitu kingine ambacho unatakiwa wewe kufanya ni kuzingatia zile sifa ambazo inatakiwa ziwe kwenye eneo lako, ni pamoja hilo na kuwa na vyanzo vya chakula na maji. Lakini pia tofauti na hapo ni kutengeneza mzinga. Na si kwamba mzinga mpaka utengeneze wa aina hii ambao sisi tunautumia. Unaweza ukaanza na kidogo ukatengeneza mzinga au kitu chochote kinachofanania na mzinga ambacho kitakuwa ni kisafi. Yaani kiasi kwamba ukikiweka popote unapohisi kwamba wewe nyuki wanaweza wakakaa hapa, maana yake kwamba utakuwa umeshaweza tayari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanana na mzinga, unaweza ukakisafisha vizuri ukakiweka, iwe vibuyu, iwe sijui kuna viungu. Wengine wanatumia mizinga ya magome, lakini magome sana sana hatushauri kwa sababu magome pia huwa yanatokana na miti. Mtu anatoa kwenye mti, anabandua hilo gome, alafu mwisho wa siku anaukausha ule mti. Wakati huo huo mti ndo sisi tunautegemea kwamba uweze kuwafanya nyuki wapate chakula na waweze kukupatia asali au kitu chochote ambacho wewe umekikusudia kukipata kutoka kwa nyuki. Kwa ndo iko hivyo. Karibuni sana.